It's very, very worrisome what happened. Just coincidentally, after they served the appetizers, I walked out to simply go to the men's room, but you have to walk up these stairs and walk out, and which I was doing. And as I was walking back towards the door to get back into the big area where the event was taking place, all of a sudden I start hearing gunshots in the hall right near me.
Rais wa Marekani Donald Trump na mkewe Melania Trump wameondolewa haraka kwenye hafla ya kila mwaka ya chakula cha jioni na waandishi wa habari, hafla inayofahamika kama White House Correspondents' Dinner iliyofanyika mjini Washington DC baada ya mtu mwenye silaha kuvamia na kufyatua risasi karibu na eneo la usalama. Kwa mujibu wa maafisa usalama, mshukiwa huyo alifyatua risasi kuelekea maafisa usalama katika eneo la ukaguzi kabla ya kuingia ukumbini. Afisa mmoja alipigwa risasi lakini hakupata madhara makubwa kutokana na kuvaa kizuia risasi na hali yake inaelezwa kuwa nzuri. Washiriki wa hafla hiyo wakiwemo viongozi wa serikali, wanahabari walilazimika kujificha chini ya meza huku vikosi vya usalama vikichukua hatua za haraka kumdhibiti mshukiwa huyo. Mamlaka za Marekani zimetambua mshukiwa wa tukio hilo kuwa Nicole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 kutoka California ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu hii kujibu mashtaka yanayomkabili. Kwa upande wake, Rais Trump amezungumzia maendeleo ya uchunguzi wa tukio la jaribio la kuuawa na ufyatuaji risasi, ambapo amebainisha kuwa mshukiwa tayari amekamatwa na maofisa usalama wapo njiani kwenda kukagua makazi yake. Rais Trump ameeleza kuwa mtu huyo alikuwa na silaha kadhaa zenye nguvu na amejaribu kupita kwa nguvu katika eneo la ukaguzi wa usalama kabla ya milio ya risasi kusikika. Trump ameongeza kuwa ni muhimu kusisitiza kuwa jioni hiyo ilikuwa nzuri na ilijikita katika uhuru wa kusema na kufuata katiba, ambapo ameahidi kuwa watairudia hafla hiyo ndani ya siku 30 zijazo na kuifanya iwe kubwa zaidi, bora zaidi na yenye kuvutia zaidi. Una maoni gani mtazamaji kutokana na taarifa hiyo? Dondosha maoni yako kupitia YouTube channel yetu ya Mbayu TV, lakini pia subscribe ili usipitwe na taarifa nyingine nyingi zinazotoka kila siku. Langu jina ni Temaltin Mbilinyi, endelea kuwa nasi.